Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu nigusie maeneo machache katika zile pita pita za kwangu. Na hii leo basi nikafika katika eneo la Sigowet kule Kericho, na kabla pale basi nikawa nimefika katika eneo la kule Makueni wote kule Makueni, ambapo basi kuna jamaa mmoja kutoka sehemu hii basi alizabwa kofi na mama yake mbele ya majirani kwa kutaka kuuza mbuzi wa mkewe. Inasemekana kwamba mke wa huyo jamaa anafanya kazi jijini huku jamaa akichunga mifugo nyumbani. Kwa hiyo basi siku hiyo akioje, jamaa huyo alijipata pabaya alipoamua kuuza mbuzi ya mkewe, lakini mamake akamzima. Yaani unafikaje tu, lakini pia itakuwa ni tabia mbaya kwako wewe kufika mahali unauza mali ya familia peke yako, labda uende kutumia kwa shughuli za kwako na hujuzi mwenzako. Kwa wale ambao wanasikiliza ni hivi, tabia ni tabia mbaya kuamua unauza shamba hujuzi familia yako, unauza mifugo hujuzi familia yako, unauza mali yenu hujuzi familia yako, si vema. Unajua kama vitu mmeacquire mkiwa wote pamoja, ni vizuri kumjuza, hata kama ni mke wasema huyu ni mama tu wa nyumba. Ni vema angalau tuheshimiane hivyo, au sio? Haya, yalifanyika wapi? Wote tunashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama. Huyu mama ni kama anapenda binti mkwe wake sana vizuri, au sio? Maana alimtetea. Ingekuwa wengine angesema uza, huyu si ni mama tu, ni mke. Uza. Anyway, wacha tuachane na hayo. Nikavuka basi kwa ajili ya muda, nivuke mpaka eneo la kule Sigowet kule Kericho, ambapo mwanasiasa mmoja chipukizi eneo hili alisikika akimsuta mhubiri mmoja kwa kumkaribia kumbariki mpinzani wake siku chache tu baada ya kumwombea ashinde kiti. Duru zinasema kwamba jamaa huyo ameamua kuwania kiti cha udiwani na juzi alialikwa na pasta huyo katika kanisa lake siku ya kutoa sadaka maalum. Inasemekana kwamba jamaa huyo aliitikia wito na wakati wa matoleo jamaa akamkabidhi mhubiri donge kubwa akitamani kuombewa kwa njia ya kipekee. Na pasta basi alitimiza hilo kwa kumwombea. Yaani naanza kujiuliza pale, pasta anapoombea, tuseme kwamba pasta umeniita nikuje nikuombee, ama pasta aniombee mimi, does it mean kwamba akiniombea mimi hafai aombee mtu mwingine yeyote? Kwa hivyo huyu mwanasiasa anakasirika kwa sababu huyu pasta alimwombea na anaombea mwingine. Kwani is it wakati ninapofika mahali naombea taifa letu, naombea, si naombea watu wengi, mbona huyu anataka tu aombewe peke yake? Kwani wanasiasa, siasa na wanasiasa. Kwa hivyo huyu diwani ama ni kwa sababu alitoa donge nono la pesa, kwa hivyo anaona ni kama zimeenda west. Haya, maana mbona akasirika na akasirikia pastor, anamuuliza mbona umeombea yule mpinzani wangu, mbona unamuombea? Kwani unataka amuombee mabaya ama mkemee ama fanyeje? Haya, ndio haya yalifanyika wapi? Eneo la kule Sigowet kule Kericho. Yaani pastor ukichagua kuombea so and so, tuseme kama ni presidential candidate mmoja, usiombee mwingine. Ukichagua kuombea senator mmoja, governor mmoja, MP mmoja na kadhalika, usiombee mwingine. Na what if utakuwa na washirika kama watano ambao wote wanawania kiti fulani na kiti fulani na kiti fulani? Maana kanisa likiwa kubwa haikosi pia kuwa na wanasiasa ndani. What will happen? Haya. Acha niache pale. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click hiyo, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vema. Then share ujumbe huu, kuna link hapa juu, share, weka comment yako pale na Mungu akubariki zaidi. Ndio pita pita za kwangu, semezana nami pale, lipi liko bamba zaidi? Haya, ndio hayo kwa ajili ya muda, au sio? Subscribe, click notification bell, then share ujumbe huo.